Alivyotanguliza kusema afisa mtendaji mkuu, katika kampeni hii tumejaribu kuandaa njia mbalimbali ambazo zitawasaidia wanachama na mashabiki wetu kuweza kushiriki katika kuchangia ujenzi wa kiwanja chetu. Tumetumia njia kama tatu za kuweza kuwafanya mashabiki waweze kuchangia ujenzi huu wa uwanja wetu. Njia ya kwanza tumetumia mitandao ya simu ya kawaida ambapo ni M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Lakini njia nyingine tumetumia lipa namba. Kwa kutakuwa kuna lipa namba ambazo mitandao yote Tigo, Voda na Airtel Money. Kwa hiyo katika namba za Voda nitaomba nizitaje, lakini baadaye pia tutatoa katika platform zetu, tutatoa katika namna nzuri zaidi. Tutatoa ikionyesha namba na inasoma jina gani na namna gani ya kuweza kulipia. Lakini for now naweza nikaamua tu kutaja namba ili watu wazijue na waweze kuweza kurekodi. Katika mtandao wa Vodacom ambao ni M-Pesa tutatumia namba 0746 39 47 07. Narudia tena 0746 39 47 07. Kwa hiyo shabiki au mwanachama atakayehitaji kuchangia kupitia mtandao wa M-Pesa atatumia namba hiyo na jina litatokea Simba Sports Club Company Limited. Jina litakalotokea itakuwa ni Simba Sports Club Company Limited. Lakini kwa mtandao wa Airtel ambao ni Airtel Money, tumesajili namba inayosomeka kama ifuatavyo: 0693 68 97 68, 0693 68 97 68. Jina litatoka pia Simba Sports Club Company Limited. Lakini katika mtandao wa Tigo ambao ni Tigo Pesa pia tumesajili namba inayosomeka kwa 0679 33 17 71, 0679 33 17 71. Namba hii pia itasoma jina Simba Sports Club Company Limited. Lakini ukiachana na mitandao ya Vodacom ambayo ni M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, tumesajili pia zinaitwa lipa namba. Wazoefu wa hizi mambo mtakuwa mnaona mkienda hata supermarket unaweza ukaskani na ukalipia, lakini unaweza kutumia lipa namba ambao ukafanya muamala kwa kulipa kupitia namba fulani. Kwa hiyo namba hizo naomba pia nizitaje katika Tigo ambao ni lipa namba, tumesajili namba 61 79 54, 61 79 54. Kwa mtu ambaye atahitaji kulipa kwa kutumia lipa namba atalipia kupitia namba hiyo na jina litakalotokea litatokea Simba Sports Club Company Limited. Lakini Airtel pia tumetengeneza namba maalum kwa ajili ya kuweza kukusanya mchango hiyo. Namba hii inasomeka pia nayo 95 45 45. Pia nairudia tena 95 45 45. Pia mtu akitaka kuchangia anaweza akachangia kupitia lipa namba ya Airtel ambayo nimeitaja. Lakini pia mtandao wa Vodacom lipa namba ni 53 06 27 2. Hii namba na yenyewe tumesajili kwa jina la Simba Sports Club Company Limited. Narudia tena ni 53 06 27 2. Ukiachana na mitandao ya simu, pia tumewarahisishia watu ambao wanataka kuchangia kwa njia ya benki. Kwa njia ya benki tuna namba ya NMB Bank ambayo hii NMB account yenyewe ipo katika tawi la NMB ambao wanachama huwa wanaitumia account hii kuweza kulipa michango yao ya kawaida kama ile ada ya wanachama ya kila mwaka. Kwa hiyo namba hii na yenyewe naomba niitaje, ni NMB Bank, account number ni 22 30 66 00 07 1. Narudia tena ni 22 30 66 00 07 1. Jina la akaunti ni Simba Sports Club. Jina la akaunti ni Simba Sports Club. Baadaye kwenye platform zetu tutatoa hizi namba vizuri na majina yanayotokea, lakini na namna gani ya kuweza kuchangia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama na mashabiki wote tuungane kwa pamoja katika kutimiza lengo hili, na ninaamini sote tukiamua tunaweza. Asanteni sana.
Asante Suleiman. So, kama Bwana Fedha alivyosema mwanzo, very soon utaona kwenye social media kwamba tuna post kuhusu michango ya kusaidia ujenzi wa Mo Simba Arena. Ningependa tumkaribishe mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu Toa ufafanuzi zaidi kwa upande wa bodi, upande wa wanachama na fikra zako tunapoendeleza mchakato huu, kwa sababu itakuwa naendeshwa na wanachama na itakuwa nasimamiwa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Karibu mwenyekiti.
Asante sana.
Yes.
Nakushukuru kwa uwasilishaji mzuri na Bwana Fedha nakushukuru pia kwa kuwasilisha. Ukiangalia historia ya uanzishwaji wa Simba tangu ilipoanza mpaka ilipokuja kufikia, jambo hili si geni sana, kwa sababu wazee wetu ambao ni waanzilishi wa club walishirikiana, walichanga na wakajenga jengo ambalo mpaka sasa limekuwa ni alama kubwa ambayo inaonekana pale mtaa wa Msimbazi. Zaidi ya hapo, viongozi waliotangulia, tukianza na uongozi wa hivi karibuni, Mzee Rage, Mzee Dalali, Aveva, wote walihakikisha wanasimamia na tunakuwa na eneo letu la uwanja ambalo tulibahatika kupata eneo la Bunju. Kila mmoja aliweka jitihada yake na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa heshima wa Simba. Ujenzi wa eneo lile alijitolea kujenga baada ya kina marehemu Mzee Anspop kuchangia na kulipa upatikanaji wa uwanja ule. Kina Kaburu ambao walianza kuweka mark pale, akaja Salim pamoja na ndugu yangu Swedi, wote waliweka jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunapata ule uwanja. Ni utamaduni wa Simba na ndio maana hata slogan yetu ya timu kwamba Simba nguvu moja, maana kwamba tunaunganisha nguvu ya wapenzi, wanachama, mashabiki wanaopenda maendeleo ya soka. Ni tofauti na wale wenzetu wakauka ni kuvae kila siku wanaonyeshana ramani na hawawezi kuvuka na kupata hatua yoyote. Kwa hiyo sisi tumejiweka tayari, wanachama wote tumepokea maoni yao, ushauri wao, na pia tumesikia kilio chao kwamba lazima tuwe na uwanja wetu sisi wenyewe. Dewji amejitolea, amechangia bilioni 2, si sehemu ya fedha zile za uwekezaji kama wengine wanavyoweza kutafsiri. Ni fedha tofauti na zile zipo na zinaendelea kugenerate income. Taarifa za matumizi ya fedha hizo zipo na tutakuwa wawazi sana pia kwenye taarifa ya fedha za matumizi ya uwanja huu. Tuna mpango mkubwa, tutakuja kuainisha pale baadaye, lakini kwa sasa tunaanza na hatua ya kuanza kujenga uwanja wetu sisi wenyewe ili tuondokane na bughudha na mambo mengineyo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo tuniseme kwamba ninyi wenzetu tushirikiane kuhakikisha kwamba Simba inaweza kufikia malengo makubwa na kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu bora ya michezo nchini na kukuza kiwango cha michezo nchini ikiwemo soka. Asante sana.
Asante mwenyekiti wetu.